Katika hili janga la moto, tumesikitika sana na hili janga, tunapata changamoto kubwa. Mwanzo katika mavazi, nguo zetu zote zimechomeka, katika malazi pia, familia zimesambaratika, vitabu vyetu vya shule vyote vimechomeka, natakiwa niregeshe. Kwa hivyo tunaomba atakayeona video hii atusaidie na sisi.
Naitwa Salama Saleh, mimi ndiye mama wa nyumba wa hapa. Tumechomekewa na kila kitu, niko na watoto wanaonitegemea na hatuna tulichobakisha kwenye hii nyumba. Ni hivi kama mnavyoona, tumebakiwa tu na venye tuko nazo mwilini.
Naitwa Hamza Musdi, ni mwathiriwa katika hili janga la moto lililotukuta nyumbani kwetu. Changamoto kubwa ilionikuta ni kwamba mimi niko kidato cha pili na tumechomekewa na kila kitu, ikiwemo nguo zangu, uniform, vitabu, bagi, viatu, vimechomeka kila kitu. Na shule ni hivi karibuni, na mamangu ni huyo hali yake maskini. Sasa naomba wafadhili watakaoona hii video watusaidie na sisi.
Ni mwathiriwa tuliochomekewa na nyumba hapa Lamu hivi majuzi. Tunaomba msaada wa haraka ili ndugu zangu waweze kurudi shule na tupate makao maalum pa kukaa, tusiwe tunakaa kwa watu kwa sahii.
Assalamu alaikum, naitwa Bwana Mkuu Ahmed maarufu Babe. Nasikitika janga lilipata la moto tarehe 31 kuendea tarehe 1 asubuhi kama kitu saa 3:30 moto uliingia kwa nyumba yangu ikachoma kila kitu. Sasa mpaka dokumenti zangu ziliharibika. Sasa mimi mpaka sasa sina ajira wote kwenda kazi. Nasikitika, hali ngumu za maisha zimenigonga. Nasikitika pia niko na watoto kama wanne na niko na mke wangu. Mpaka sasa sina pa kwenda, nimelala kwa watoto wangu na familia yangu ingine imeenda kwao. Sasa naomba wafadhili apate kutusaidia kwa hili janga lilotupata la moto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Ndugu zangu watazamaji, sina haja ya kuzungumza mengi, nafikiri mumeyasikia yote yale ambayo yameweza kuzungumzwa na mandugu zetu hao pamoja na watoto wao. Kwa hivyo kile ambacho tu tutawaomba watazamaji wetu wapendwa ni tuhakikishe tumeweza kutia mikono yetu mfukoni, na si lazima uwe tajiri. Kila siku tunasema katika jambo la kusaidia si lazima uwe tajiri. Shilingi moja yako na yangu ikichanganyishwa au ikijumlishwa tayari hizo ni shilingi mbili. Kwa hivyo ni tujaribuni kila mmoja asaidie kulingamana na uwezo wake, iwe ni sababu ya kuweza kuweka furaha katika familia kama hii. Ni kama ulivyosikia, wamechomekewa na nyumba yao, na si tu imechomeka nyumba, bali imechomeka nyumba na zilizomo ndani ya nyumba, nguo, vyakula, vyombo vya jikoni, vyombo vya kila kitu kimechomeka. Hawakuweza yani kutoka na vitu katika nyumba kama hiyo. Kwa hivyo tujaribuni kuwasaidia na kuweka furaha katika familia kama hii, na tuelewe ya kwamba kama namna tutakavyokuweka furaha katika familia kama hii, basi na sisi pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweka furaha katika nyoyo zetu na katika familia zetu. Kama namna utakavyo kumlisha au kuwalisha hawa, basi na wewe kesho siku ya Kiyama utakwenda kulishwa. Kama namna utakavyokuwavisha hawa, basi na wewe kesho Mwenyezi Mungu atakwenda kukuvisha. Vile utakavyokuwafanyia hawa ya kheri, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia hapa hapa duniani kama ulivyofanyia hawa, na kesho siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akuongojea kwenda kukulipa malipo mazuri, nao ni kukuingiza katika janna. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.
May Allah guide and bless the person who shares the videos.